OCD, mimi muda wangu mdogo, ninaenda kwa ziara nyingine.
Sawa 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 sawa.
Nitafutie Abdalah Mbaraka Saidi
Baraka Saidi maarufu Shigogi kwa huku wote wanajua.
maarufu Shigogi.
Abdalla Shigogi.
Mtafute mpaka umpate, ukimpata ni taarifa.
Tawasiliana.
Yuko wapi?
Ye hayupo hapa.
Kwa hiyo umeona ile space eh?
Kwa hiyo tulifanya
Sasa space ndio imezaa hiki hapa.
Kaamua kuifeel.
Ehe, kaifeel. Kwa hiyo huku yuko right kwake. Lakini hiki
Akaamua extend.
ambacho kule nilikuwa nakuonyesha kwenye picha ndio kale kana nafasi.
Haturuhusiwi kuingia swala lote la ujenzi. Akasema inabidi mzungumze naye kwa sababu sisi tumejaribu kumwambia sana kwamba hicho unachokifanya ni makosa, dokumenti zetu hazionyeshi kwamba kiwanja chetu kinaenda mpaka huku. Tukajaribu kumweleza, wenyewe ni hawa.
Habari zenu? Ah.
Wakajaribu kumweleza lakini naona akawa hasikii. Tukapeleka malalamiko ya halmashauri. Swala likaenda kwa mkuu wa kanda. Mkuu wa kanda akasema tufanye zoezi la upimaji mipaka na kufufua mipaka. Tukafufua mipaka, ikaonyesha kabisa kwamba mipaka yetu ni hapa ndo mwisho, na document ndo hii hapa. Lakini baada ya hapo tukawa tunawaambia vipi sasa kinachoendelea baada hapa. Baada ya kufufua mipaka, mkuu wa kanda akasema kwamba yeye atalishughulikia, ambapo ni miezi miwili iliyopita mpaka sasa.
Abdalah Mbaraka Saidi
Yuko wapi?
anakaa mtaa Ng'ombe, ila hapo ana duka namba yake ya simu zote ninazo.
Kwa namba yake ya simu? Mpigie basi.
Kwa mara nyingi kupatikana kwake, yani kwa na kupokea kwake huwaga kuna nani nakuhitaji
Huwaga hapatikanaji mara kwa mara, ni mtu wa ana namba nyingine pia ya Tigo.
nayo ya Tigo,
Kuna nyingine ya Tigo, ngoja nijaribu.
Piga ngapi?
na dhamira yake ilikuwa najua ni nzuri, kumbe dhamira nayo imebadilika, sababu hata ujenzi unavyoendelea tunamiliki sawa kwa sawa kama unavyoona.
Lakini Nurdin hapatikani.
Akajichagulia ubazi, kwa sababu chini tulikuwa hatujachagua ubazi, ila kwa kuendea juu tumegawana, zishajumuishwa kwenye maandishi, wewe utamiliki hii na huyu atamiliki hii.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mwenendo anaokwenda kwa yeye kashajimilikisha ubazini na kashaingiza wapangaji kwa mkataba wetu ambao hausemi hivi, na juu huko kote kashapangisha mpaka juu ghorofa ya tano ambayo nayo ilitakiwa iwe apartment ya sisi kurudi kuja kuishi, kaifanya mzunguko, kaingiza wapangaji, kwa maana sehemu zote yeye anachukua.
Ndio. Ndio.
Na nimemuuliza kuna dalali mmoja aloleta mpangaji wa nachukua milioni 3 kwa hiyo floor,
Ah, kapangisha floor nzima mpaka upande wenu.
floor nzima. Sasa ni mpaka upande wetu mpaka ghorofa ya tano, hamna anayetambua.
Hati iko wapi?
Hati alimilikishwa kisheria, yaani nyaraka zote muhimu.
Mlimpa hati akaweka jina lake.
Hati bado hajabadili jina, hata sidhani kama kabadili jina kwa huko manispaa, kwa sababu hata kibali cha ujenzi wa hapa alitumia kwa jina la kakaangu mimi ambaye alikuwa ni msimamizi wa mirathi, ndio lile bango lililokuwa la hapa.
Ambalo jina lake lipo. Msimamizi wa mirathi. Lakini hati yenyewe mmempa yeye.
Hati na nyaraka muhimu zote ambazo hadi za ridhaa kisheria kabisa kakabidhiwa yeye kwa ajili ya kubadili hiyo kuendelea na ujenzi, kwa sababu iliandika kuwa litaingia jina lake ili tuendelee na, lakini aka tayari
Ndio. Litaingia kwa asilimia ngapi?
hiyo 50 kwa 50 ambayo ilikuwa yani mkataba ni 50 kwa 50.
50 kwa 50 itaingia kwenye hati. OCD, mimi muda wangu mdogo, ninaenda kwa ziara nyingine.
Sawa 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 sawa.
Nitafutie Abdalah Mbaraka Saidi
Baraka Saidi maarufu Shigogi kwa huku wote wanajua.
maarufu Shigogi.
Abdalah Shigogi.
Mtafute mpaka umpate, ukimpata ni taarifa.
Tawasiliana.
Mimi naenda kwa ziara sehemu nyingine. Poleni.
Asante sana. Nashukuru sana mheshimiwa.
Hamna shaka.
Najua utatuinua kwenye hili.
Ombe Mungu.